Oye! Mama Samia Suluhu safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wote kwa nafasi yenu, nakosa maneno ya kusema kwa sababu kila hatua unaoenda unaona jinsi gani chama chetu kinavyopiga hatua, jinsi gani rais wetu anavyotekeleza ilani yetu. Kwa kweli, ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais amefanya mambo yote ya msingi. Kwanza, miradi yote ya barabara inakwenda. La pili, hospitali zinakwenda. Tatu, shule zinakwenda. Nne, watoto wetu wamepiga kelele, wamekimbia nje ya nchi, tumwambia njooni tujenge nchi, tuanzeni mazungumzo. Tano, wamekosa maneno, wanaanza kuzungumza mambo ya bandari. Tuchapeni kazi. Mazungumzo sasa yameshawaisha. Tutakwenda kifua mbele kwa haya yote ambayo tunayafanya. Wananchi wanahitaji maendeleo, hawahitaji maneno. Maendeleo ndo haya tunayaona, na kiongozi bora utampata ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wako wengi mno, ila tuna taratibu tu ya kubadilishana nafasi. Kila utakayemweka utamuona anafaa. Asiosimamia ilani yetu, ukifika wakati tutamwambia, bwana, wewe utaendelea kuwa kada mwenzetu, utakuwa mwenzetu, lakini huwezi kusimamia ilani yetu. Kusimamia ilani ni kazi kubwa sana. Unataka ujitoe, uifunge nafsi yako, uweze kujua nini kilichokufanya uombe nafasi yako. Unapoomba nafasi, unaomba nafasi kukitumikia chama, sio chama kikutumikie wewe. Na haya tunayaona kwa macho kwa viongozi wetu na katika watendaji wetu wa serikali, madiwani, halmashauri, majibu yake haya tunayaona. Lakini Kiwangwa mmepata nafasi kubwa sana, nafasi ya upendeleo hii Kibaha kuwa na rais wetu mstaafu, mchapa kazi, mpendwa na watu. Ingekuwa kiongozi huyu ana uchu wa madaraka, angesema abadilishe katiba. Kwa mapenzi ya watu amejitoa ndani ya chama chake, hajajilimbikizia mali yeye pamoja na familia yake. Tuna uzoefu wa nchi mbalimbali. Mtu akipata uongozi utaiona familia yake na yeye mwenyewe, hatimaye wanakimbia nchi zao. Lakini yeye ni mzalendo wa kweli, anaipenda nchi yake, mpaka sasa yuko ndani ya nchi yake. Hii ni hazina, na mnaoyafanya ni urithi, kumtengenezea sifa yeye na kutengenezea sifa ya chama chetu cha Mapinduzi. Nina mengi ya kusema, lakini kwa sasa inatosha. CCM oye! CCM safi! Kiwangwa oye!